Watu wanne wamepoteza maisha yao baada ya gari walilokuwa wameabiri kukanyaga bomu la kutegwa ardhini katika eneo la Holugho, kaunti ya Garissa. Tukio hilo lilitokea mwendo wa saa 5 asubuhi kati ya eneo la Bura Mashariki na Galmagala. Gari hilo lililokuwa likitoka Masalani kuelekea Holugho lilikuwa limebeba abiria watano pamoja na dereva. Fiona Kenga anatupasha zaidi.
Wanne hao walikuwa wanasafiri kwa gari kutoka Masalani kuelekea Holugho wakati walikutana na kifo chao mwendo wa saa 5 asubuhi. Abiria mmoja alinusurika na majeraha madogo, ilhali dereva alijeruhiwa vibaya na kuachwa akiwa hali mahututi. Kati ya watu wanne waliofariki papo hapo ni afisa wa maji kutoka eneo la Holugho ambaye alikuwa anaenda kukagua mradi wa maji katika eneo la Muftu. Tukio hilo linajiri wiki 2 pekee baada ya matukio mengine mawili ya aina hiyo kutokea katika kaunti ya Mandera na Wajir. Watu 11 walipoteza maisha yao katika matukio hayo mawili. Kamishna mpya wa eneo la Kusini Mashariki, James Kianda, amewasihi wakazi kushirikiana na maafisa wa polisi ili kuimarisha usalama eneo hilo. Fiona Kenga, LookUpTV, Nairobi.